Yes, mambo ni aje? Hapo takuwa vizuri sana. Asante sana kwa kuwa wa kwanza kabisa kuitazama hii. By the way, leo nina nafasi nzuri sana kwa wewe mtazamaji ambaye pia unaangalia kwa sasa. Na leo bahati nzuri nimekuwa na exclusive nzuri sana. Leo niko napiga story na Mr. Coffee. Mr. Coffee ni mtu ambaye pia amekuwa akidili na product za coffee. Na imani pia kama unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na some products ambazo pia unashuhudia nimezishikilia mkononi. Bahati nzuri ninaye Mr. Coffee ambaye pia ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Brother, mambo vipi?
Ah, poa tu, niaje baba?
Uko fresh?
Ah, fresh kabisa.
Hongera sana, nimekufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na nimeona product zako nzuri, na pengine kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza na kutizama sasa hivi kupitia Carrymastory TV anatamani kufahamu Mr. Coffee ana product zake, pengine kwa mtu ambaye amekuwa akikuona anatamani kupata product hii, labda muelezee kuhusiana na product za coffee.
Coffee ni lotion ambayo ni natural product kabisa. Lotion hii ina mchanganyiko wa coffee, brown sugar na milk. Lotion hii inasaidia kutoa michirizi sugu.
Michirizi sugu.
Michirizi sugu, madoa sugu, chunusi sugu. Pia inashainisha ngozi kuwa na rangi moja mwili mzima.
Okay.
Wapo watu wanateseka sana siku hizi, wanakuwa kemikali za ajabu.
Kabisa.
Unakuta mtu huku juu mweupe, chini mweusi, ana mkanganyiko wa rangi mbili tofauti. Kwa hiyo tumekuja kusaidia watu wenye matatizo kama haya.
Okay. Sawa, Mr. Coffee, na umezungumzia kuhusiana na issue nzima ya michirizi. Tukianzia na michirizi, lakini kwa asilimia kubwa naona watu wenye mili ama wakina mama wakati mwingine ama wakina dada sometimes huwa tunaona wanakuwa na michirizi. Pengine michirizi husababishwa na nini? Ni product gani ambazo pia labda pengine azitumie kutoka kwa Mr. Coffee na michirizi hiyo iweze kutoka?
Michirizi mingi inakuwa ni asilia na kuna mingine inakuja baada ya mtu kunenepa afu akaja akakonda, anakuwa anatoka michirizi. Kwa hiyo ile pale ukija kutumia product zangu nitakuja kwanza nitakuuliza michirizi yako imekuanza lini? Je, umekuwa nayo muda mrefu au imetokea tu? Kwa hiyo nitakupa product kutokana na tatizo ambalo litafanyaje? Utanielezea. Kwa mfano product hii hapa, hii inatoa michirizi.
Hii ni product gani? Lotion ama nini?
Hii ni lotion ila ni natural product kama ninavyoielezea. Ina mchanganyiko wa coffee, brown sugar na milk. Mafuta haya hayachubui, yanakushanisha unakuwa na rangi moja mwili mzima. Yeah.
Kwa mtu ambaye pengine kama ulivyosema muda sio mrefu, unajua kuna watu wengine wanakuwa na michirizi ile sugu kwamba alivyozaliwa mpaka amekuwa ina nani, na anatumia kwa muda gani mpaka michirizi inaweza kutoka?
Michirizi kiuhalisia kabisa na kwa ukweli kabisa anatumia kwa wiki 3 mpaka 4. Huwezi ukasema utatumia leo, kesho, kesho kutwa michirizi itakuwa inaondoka, itakuwa ni uongo. Akiwa anatumia vizuri asubuhi na jioni vizuri, ndani ya wiki 3 michirizi yote itakuwa imeondoka. Lakini uzuri wa hii product, kuna wengine unaweza ukampa labda leo akaanza kutumia, baada ya siku 5 anakupigia kwambia michirizi ishaanza kufifia kwenye ngozi yangu, ishaanza kuondoka. Kwa hiyo pia ngozi zinakuwa zinatofautiana. Kuna ngozi ya mwingine inapokea kwa uharaka zaidi. Unampa leo tu, baada ya siku 5 kashakaa vizuri. Kwa hiyo kwa mwingine tunakuta ndani ya wiki 2, wiki 3 ile inaondoka. Mimi natibu michirizi inaondoka, haibaki. Yaani unaniachia mimi michirizi inaondoka na ngozi yako imekaa vizuri. Yeah.
Ni michirizi, unajua nimeona wadada wengi sana ama watu wenye mili mara nyingi michirizi iko sehemu tofauti tofauti. Unaweza kukuta mguuni mtu ana michirizi, unaweza kumkuta labda pembezoni mwa kwapa ana michirizi. Michirizi yote inaweza ikatoka kupitia product ya coffee.
Michirizi yote inatoka. Alafu kuna ile michirizi ya uzazi. Mtu katoka kujifungua anatoka michirizi. Ile mimi nikimpa wiki moja hii inaondoa. Ile ya uzazi wiki moja tu inaondoa.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na issue nzima, kunaweza kukuta mtu labda anatumia zile product zenye kemikali, yaani kwamba mtu anaweza kama usoni ni mweupe, miguuni ni mweusi.
Yeah.
Labda kwa mtu ambaye pia amekuwa akitumia hizo kemikali, unamshauri nini na ni product gani ambazo anatakiwa zitumie kupitia kwa coffee?
Yeah, ukweli ni kitu kizuri. Kuna mwingine anaweza akakufuata akakwambia nataka tu mafuta, mimi nina michirizi na nataka mafuta tu hapa nimekuwa mweusi. Lakini akija akinidirect vizuri kwamba mimi nimetumia kemikali, nampa kwanza mafuta ya kupoza ngozi. Kuna serum ninayosema sijabahatika kuibeba hapa, nampa kwanza ile, anapaka ile inapoza ngozi, ngozi inapoa kwanza. Alafu ndo nitampa sasa mafuta yangu kwa ajili ya kufanyaje?
ya kurekebisha zile tatizo. Kama ameshakuwa mweusi humo na wekundu wekundu, unakuta wote unafanyaje? Unaondoka. Yeah. Yaani kuna mtu mwingine anashindwa kutofautisha kati ya uso na miguu. Yaani ukimwangalia hivi mweupe, lakini ukigeuka, mguu wa nani? Kumbe wake yeye huyo huyo. Kutokana na nini?
Na kemikali.
Muonekano wake na kemikali. Yaani ukimcheki hapa mweupe, lakini ukimwangalia huu mguu wa nani huyu? Ukimwangalia, kumbe ndio huyu mwamba. Kutokana na nini? Kemikali alizotumia. Yaani nafikia stage mtu anataka tu kujitengenezea, anakaa ndani anatengeneza tu mkorogo. Kumbe una madhara. Ndio maana kunakuwa na madaktari wa ngozi. Tunajua tukupe kitu gani. Usilazimishe kwenda kununua tu vipodozi ukachanganya, utaungua. Yeah.
Sawa, kuna product ambazo pia baadhi umezionyesha hapa, umetuelezea namna ambavyo lotion hii ina matumizi yake kama hivyo ulisema inatoa hiyo michirizi. Labda nimeona pia product nyingine hapa, product ya kutoka Coffee product ni natural hair. Hizi ni
Yeah. Hii imetoka jana. Hii ni kwa ajili ya nywele. Kuna watu wana matatizo, nywele zao hazikui. Mwingine unakuta nywele zake hazina rutuba nzuri. Hii inasaidia kukuza nywele. Inasaidia sana. Ndio maana hata Respect Barber Shop Koma Koma huwa kuna wateja wangu sana wengi. Kuna mtaalamu mmoja hapa, fundi wa kunyoa Sadi Mitindo ze Baba, ananunuza sana hizi. Yaani kuchukua pisi 50 kwake ni kawaida. Kwa hiyo alishaanza kuzitumia kabla sijazitoa. Yeah.
sawa. Na kwa mtu ambaye labda pengine anatumia product ya hii ambayo pia umetuambia ni special kwa ajili ya nywele. Kuna ndugu zetu ambao pia wao wakati mwingine nywele zao huwa ni hafifu kurefuka, kwa maana kwamba kuna watu wanaweza kuwa na vipara. Vipi anaweza kutumia hii product?
Yeah, kwa watu ambao wana vipara siwezi nikampa hii, lakini ipo. Yeah, hii nitakudanganya. Hii kama una kipara ikusaidii. Hii inasaidia mtu ambaye ana nywele lakini hazina rutuba ya kukua. Inamrefusha vizuri na zinakuwa nyeusi, ana shine. Lakini kama una kipara utaniona. Yeah,
Sawa. Kwa hizi mtu ambaye anatumia hii product, unajua kuna watu wengine nywele zao wakati mwingine huwa ni zinakuwa ngumu. Vipi nalainisha nywele?
yeah, inalainisha. Yeah, yani ukishatoka tu kuoga vizuri na sabuni yako hii hapa. Hii sabuni pia ni ya kofi. Hiyo naipata kwangu kwa shilingi 15,000 tu. Hiyo ni sabuni nzuri. Kwa wale wakina mama hasa wanataka kuwa na rangi moja, yani angae juu mpaka kwenye ukucha. Au mweupe. Hii kitu hapa ni hatari.
Na hii kwa upande wa matumizi yake labda anatumia kwa namna gani? Anaogea ama kuna wengine wakina mama tunaona wanaoga alafu baadaye anajipaka mwili mzima.
Hapana, hii hujipaki. Hii unaogea tu kawaida. Unaoga, unamaliza, unajikausha, unaendelea kupaka mafuta yako.
Hii haina madhara, labda usoni anaweza kuwa mweupe, miguuni mweusi.
Hii baba ni rangi moja mwili mzima. Na ndio maana product zangu wengi wanakwambia sijui product gharama, lakini kwa wateja wangu ambao wananifahamu, akija mimi anachukua tu anaondoka. Nipe pisi 50, nipe pisi 100, anaondoka. Kwa sababu anajua ananunua kitu gani. Kwa mfano hii mimi nauza shilingi 50,000. Nauza shilingi ngapi? 50,000 hii product. Lakini mtu akija hahoji, anachukua tu anafanyaje?
50.
Anaondoka. Ama mafuta ya nywele mimi nauza 30,000, na ndio bei yangu 30,000.
30,000.
Mtu akija hahoji anachukua. Sadi ana wateja wake sana pale Koma Koma pale. Anakuja anachukua pisi 50, anakaa nazo. Na hamalizi wiki kwa sababu yule jamaa watu wanamkubali sana kutokana na unywaji wake. Kwa unakuta ananunuza sana. Yeah.
Sawa. Nikurudishe nyuma kidogo kwenye swala la michirizi. Hapo hapo no, yani unajua tumeona pia baadhi ya watu wakienda kwenye masaluni wakinyoa, wakati mwingine huwa wanapata magonjwa ya ngozi, yani kuna vile vidude vinatoka kama viperepere fulani hivi. Vipi kuhusiana na product za Mr. Coffee, labda pengine zinaweza zikasaidia?
Hii hapa sasa. Kama umetoka kunyolewa afu ukaanza kuota vile vidude dude vile, piga hii hapa. Kichwa kizima. Afu sikilizia, utaona inamaliza kila kitu.
Sawa, kwa mtu ambaye pia anatamani kufahamu more details za product za Mr. Coffee, labda maana kwamba Coffee kuna product zingine tofauti na hizi ambazo pia tumeziona kwa siku ya leo.
Yeah, na product nyingi. Na product kwa wale wenye matumbo makubwa yale, wataka kupungua. Yeah, nazo na zinasaidia na mtu tumbo kabisa linaisha. Yeah, nazo. Sema bado hapa sijabahatika kuzibeba, lakini zipo.
Labda pengine Mr. Coffee, mtu anaweza kama amekuona kwenye interviews anasema, anajiuliza Mr. Coffee anasema ana products ambazo zinaweza kusaidia kupunguza tumbo, lakini pia tunamuona yeye ana mwili mnene.
Hapana, mimi nimevaa tu sweta. Ila mwili wangu wa kawaida tu, nimevaa sweta. Mimi nimevaa sweta.
Products za Coffee zimewasaidia Watanzania kwa asilimia ngapi? Watu labda umewafikia kwa asilimia ngapi? Na kwa mtu ambaye anatamani kutumia hizi product tunakupata vipi? Ofisi ni sehemu gani? Anakupata kwa mawasiliano gani? Ama anakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Tupo kwa Makoma, Kinondoni, Kariakoo tupo Msimbazi. Pia Instagram tunapatikana kwa Koffii Product, KOFFIII Product tunamalizia, utatupata kwa urahisi zaidi. Namba zetu za simu 0743 51 7373. Unakuja WhatsApp moja kwa moja.
Sawa, na kurudisha nyuma wakati tunamaliza malizia, umetuambia kwamba hii sabuni mtu akitumia anaweza akapata rangi moja kuanzia juu mpaka chini. Endapo ikatokea labda akaacha kutumia product za Coffee, ina madhara, inamrudisha kwenye rangi yake ya nyuma?
No, hii ni natural product. Ukitumia kemikali ukiacha ndio unakuta mtu anakuwa mweusi, lakini hii ni natural, mafuta na ni sabuni za asilia kabisa. Kwa hazikuzuru. Kwa unakuta hata ukiacha bado unakuwa tu umebaki kwenye nani yako, situation yako nzuri. Kifupi hazina madhara kabisa. Ni sabuni nzuri, mafuta mazuri, ukitumia mwenyewe utayasikilizia yako vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana, tumepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na Mr. Coffee. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao pia wanahusika vizuri sana na namna ambavyo pia ameelezea na product zake, sina shaka utakuwa umeziona. Amekuelezea kwamba hii ni sabuni ambayo unaweza ukatumia na ukaonekana mwenye rangi moja. Lakini pia kwa upande mwingine amekuelezea watu ambao pia wamekuwa na matatizo ya michirizi. Kuna hii lotion ambayo pia ametaja bei yake, sina shaka utakuwa umefuatilia vizuri. Lakini pia kuna hii product kwa ajili ya watu ambao pia nywele zao zimekuwa na mashaka kidogo, nywele zinaweza zikawa zina ni ndefu, ni fupi, na ukatumia product hii nywele zako zikarefuka zaidi. Carrymastory TV, asante sana. Unaweza ukatupia comment yako kuhusiana na namna ambavyo pia Mr. Coffee ameeleza product zake. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram yangu naitwa Roger Mastory. Asante sana, behind the camera naitwa Kevin.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.